Unaonaga nini wakikukataza kuwa na urafiki na mtu ambaye wewe unampenda, ambaye wewe unataka kuwa na urafiki naye labda au mahusiano naye? Wazazi huwaga mnaona nini?
Mara nyingi wazazi, nikizungumzia mzazi hasa mwenye akili timamu, maana si kila mzazi tu ana hekima, ana busara, anajua au anaona. Hapana. Kwa yule mzazi mwenye hekima huwa anaangalia mtu kwa jicho la tatu.
Okay.
Mara nyingi sana mzazi yoyote huwa anapenda kumwangalia mtu kwa jicho la tatu, lakini wewe mwenye busara tunamchukulia, sababu tumeshaona wazazi wengi mtoto wake anakuwa na marafiki ambao si wazuri kiasi ambacho so ule ubaya wao umejificha tu nyuma ya pazia, uko wazi, public yote inaona, lakini wala hajali tena.
Dhahiri.
Ndo kwanza anakuja fulani boka yu nani yu, Pita yuko huko, we fulani rafiki yako kaja.
Anapembelea.
Ilo hali anajua kabisa mtaa mzima yule mtoto mwizi, mtaa mzima yule mtoto halali kwao, anajua ni tabia mbaya ambazo hazimfurahishi mtu yoyote, lakini ndo kwanza yeye anafurahia, na hata ukitokea kumwambia wewe utakuwa mbaya. Lakini kikawaida kwa mzazi mwenye tabia, mwenye hekima yake, kama mzazi huwa anaangalia mtu kwa jicho la tatu. Na mara nyingi mzazi pia mwenye hekima na busara na maadili hapendi mtoto wake apotee. Inawezekana kwa miujiza ikafanyika kwamba ukawa na rafiki, mtoto akawa na rafiki ana tabia mbaya, lakini yeye asiwe na tabia mbaya, lakini ni kama ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, yani inatokea wachache sana. Akawa na rafiki mbaya na akaongozana naye, lakini asimfuate tabia zake. Sasa hii ni mara chache sana, mara chache mno, lakini mara nyingi sana huwa wanawapotosha wenzao. Sasa mzazi huwezi kuvumilia, kwa sababu unamwangalia huyu mtoto anatoka kwenye familia gani, huyu mtoto anaishi mazingira gani, huyu mtoto silka mwenendo waliyemzunguka ukoje. Basi hata kama hayo matendo yule mtoto hajafanya, lakini mzazi lazima utaanza tu attention ya kumkataza ule mtoto, mtoto wako asiongozane naye yule. Familia tu sajabu yeye bado, lakini kwao mama anauza gongo, baba anavutavuta mabangi, kaka wote hivi, lakini yule mtoto hata kama bado yuko vizuri Yani kile kitendo tu kwamba aende naye kwao, hata kama mimi hata mama siendi huko, lakini iko siku ataenda. Haiwezekani yule rafiki kila siku aje kwako, aje kwao, alafu yeye iko siku asiende. Akienda yo.
Sasa Auntie May, inakuwaje? Yani sisi tunakuwa wagumu sana kuona kile ambacho mzazi anaona. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano wangu. Mimi nilikuwaga na rafiki yangu mmoja hivi, na nilikuwa mtu mzima tayari, nishakuwa mtu mzima eh. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, mamangu alikuwa hampendi, sawa, na akaniambia kabisa, sitaki na sitaki kumuona huyu rafiki yako hapa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Yani, but mi nilikuwa mzito sana kukubali kwamba okay, yani even though yani nilikuwa yani niliona sababu yake alikuwa anaisema, lakini yani nilikuwa mzito, yani kwa nini unanipangia marafiki? Kwa hiyo yani tulikwaruzana kidogo, lakini baadaye ndo nilikuja kuona okay, now nimeelewa kitu gani ambacho mama alikuwa anamaanisha kipindi kile. Lakini mimi yani nilikuwepo, utanipangiaje marafiki? Kwani mimi mtoto mdogo unanipangia marafiki?